SURAT ASSAF imeteremka Madina. Sura hii imefunguka kwa kutoa habari kwamba viliomo katika mbingu na katika ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu, na kwamba haiwaelekei Waumini kusema wasiyoyatenda. Na hakika Mwenyezi Mungu anapenda wawe mkono mmoja. Kisha sura imewashutumu Wana wa Israili kuwa ni wenye inda na ukafiri kwa kauli za mitume wawili watukufu, nao ni Musa na Isa sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake. Na ndani ya hii sura ipo ahadi ya Mwenyezi Mungu, na ahadi yake ni ya kweli, kuwa ataifanya dini hii ishinde dini zote nyinginezo, hata walao washirikina wakichukia. Na ikahitimishia kwa kuhimiza jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hali na mali, na kuwaahidi wenye kupigana jihadi, mujahidin, kupata msamaha na pepo na mengineyo wayapendayo Waumini, nayo ni msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu na ushindi wa karibu. Na wanahimizwa Waumini wawe wenye kumsaidia Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa wanafunzi wa Isa bin Mariamu, na kwamba Mwenyezi Mungu atawaunga mkono Waumini kwa msaada wake, na yeye ni mwenye kushinda katika kila kitu, mwenye hikma ya ukomo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Vinamtakasa Mwenyezi Mungu viliomo katika mbingu na katika ardhi, na yeye ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟
Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Yanachukiza vikubwa mno kwa Mwenyezi Mungu kuwa mnasema msiyoyatenda.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigana katika njia yake kwa safu kama jengo lililokamatana.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, kwa nini mnaniudhi? Nanyi mnajua kuwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu niliyetumwa kwenu. Walipopotoka, Mwenyezi Mungu aliziachia nyoyo zao zipotoke. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotovu.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Na Isa bin Mariamu aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na mwenye kubashiria kuja mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowaletea hoja zilizowazi walisema, huu ni uchawi ulio dhahir.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na ni nani mwenye kudhulumu zaidi kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, naye anaitwa kwenye Uislamu?
Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu atakamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri watachukia.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili ipate kuzishinda dini zote ijapokuwa washirikina watachukia.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Enyi mlioamini, ni kuonyesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyochungu.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na piganeni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Atakusameheni dhambi zenu na atakutieni katika mabustani yapitiwayo na mito kati yake na maskani nzuri nzuri katika bustani za milele. Huko ndiyo kufuzu kukubwa.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Na kinginecho mkipendacho nacho ni nusura itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu, na wabashirieni waumini.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa bin Mariamu kuwaambia wanafunzi wake, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wakasema wanafunzi, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini na taifa jingine lilikufuru. Basi tukawaunga mkono walioamini dhidi ya maadui zao, wakawa wenye kushinda.